Jina ni Elizabeth Ngulima, mimi mkaaji wa Gamalenga, na hii maneno ilipotokea mi sikuyajua, nilikuja kuyajua saa 2 ya usiku ati kuna watoto wameuawa. Basi kufika hapa nikakuta mwili imeshapelekwa, na tunaomba usaidizi, tupate usaidizi, tupate pesa ya kulipa mochari na ya kununua mahali pa kuzika hao watoto. Sina mingi ya kuongezea, ni huzuni. Huyu hakuna maneno si tulikuwa nayo na yeye, mi sikukaa na yeye ati tugombane ama namna gani. Sikukuwa nagombana na yeye, tulikuwa tu na usalama. Hata bila hiyo imetokea, hata tunashangaa. Lakini tunaomba tu usaidizi, mtusaidie tumalize hii mshida. Niambia hao hawazangi viwete, hawazai viwete. Nikajikuta niko kwa mataa nimesimama.
Kwa majina naitwa Evelyn Miroyo, natoka Gamalenga. Huyu kijana mwenye alipata shida ni mtoto wa dada yangu. Na hiyo shida ikipatikana, imepatikana kama unajua shida ikipatikana upatikanangi kama unajua chochote. Sasa hawa wako na shida, bili ya hospitali hawana pesa ya kulipa, wako tu venye wako hivi. Mahali penye wataenda kuzika watoto hawana pesa. Tena mwenye nyumba penye walikuwa wanaishi, hiyo nyumba inatakiwa ijengwe nyumba ingine ndio wazike wafu. Wamesema wajenge nyumba ingine ndio waende wazike hawa. Sasa hawa watu wako na shida nyingi, wanahitaji msaada. Mtu yoyote mwenye ako na msaada, mwenye anataka kusaidiana, asaidie huyu Francis na watoto wake. Hawa watoto walichinjwa kwa shoka. Bibi alichinja watoto kwa shoka. Ni uchungu. Mtu yoyote tu mwenye ako na usaidizi wa kusaidia, asaidie hii familia ili ipate venye itasaidia, itazika watu wake na venye watapata pahali penye wataenda kutulia. Hayo tu.
Kwa majina naitwa Femina Chabuga, mkaaji wa Gamalenga. Kwa kisa ambacho tuko nacho, ambacho msichana aliua watoto wetu wawili, tunaomba wahisani mkaweze kutusaidia ili tukaweze kupata gharama za mochari, na pia kijana mwenyewe hana makaazi mahali pa kukaa, kwa sababu amekuwa akiishi kwa nyumba rental, na wenye nyumba pia wanataka wajenge nyumba ingine kwa sababu watoto waliuawa pale ndani. Kwa hivyo tunaomba mkaweze kusimama pamoja na hii familia ili wakaweze kupata mahali pa kukaa. Asanteni.
Vuuka 95.4 FM.